Katika historia kuna mengi ambayo hayafahamiki na yale yaliyoandikwa ama yanayofahamika yanakuwa ni kwa uchache sana ya ukweli, lakini mengi bado yanahitaji kufafanuliwa. Hapa niko mjini Zanzibar na nyuma yangu ni jengo ambalo lilikuwa likimilikiwa na Sayyid Khalid bin Said aliyekuwa alifariki mwaka 1854, lakini pia alikuwa ni mtoto wa Said Said bin Sultan wa mwanzo kabisa hapa mjini Zanzibar. Na katika kulielezea jengo hili hatuwezi tukamwacha Dr. Livingstone, jiwe linaloishi hili wanasema. Tuzungumze kidogo kuhusu yeye. Dr. David Livingstone alikuja mjini Zanzibar tarehe 15 Machi 1866 na mengi yameelezwa katika kitabu hiki cha Into Africa katika ujio wake yeye pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Stanley. Yeye alikuja kumtafuta Livingstone. Tutafahamu mengi, lakini kwa uchache tu kuhusiana na Livingstone, alikuja Zanzibar akafikia katika jengo hili, lakini akawa ni mstari wa mbele kuhakikisha anatokomeza masuala ya utumwa, kwa sababu alikuja kama mtafiti, ni Mscottish huyu, alikuja kama mtafiti, lakini pia alikuja kama mishonari ili kuhakikisha anaangamiza utumwa. Lakini haikuwa ni kwa ajili ya faida ya Waafrika peke yao, ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi yao wao wazungu kuja kututawala kivingine. Na ndio maana tunasisitiza kila inapowezekana, ewe Mtanzania, ewe mwananchi, ewe Mwafrika, uje ujipatie historia, ujifunze mambo mengi ambayo huyajui na yale mengine ambayo yamepotoshwa.